Has been good to us. That's why we are going to tell him ametenda mambo makuu kwa wema, kwa ukuu wake, kwa mambo zake ambazo haziwezi hataeleweka, lakini amezidi kutenda mambo makuu. Haleluya, anatenda mambo makuu. Haleluya, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu, anatenda. Hey, haleluya, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu. Haleluya, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu. Haleluya, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu.
Tenda mambo makuu, haleluya, anatenda mambo makuu.
Jehova Nisi, Jehova Nisi, bendera yangu, anatenda Jehova Shama, Jehova Shama, mtumi wangu, anatenda mambo makuu.
mambo makuu.
Jehova Jire, Jehova Jire, mpeanaji wangu, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu, anatenda, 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 oh, anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu, anatenda, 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 anatenda mambo makuu. Hallelujah. His goodness endures forever. He's a good God. He keeps on doing great things. Hallelujah. He keeps on doing great things. He keeps on doing great things. He keeps on doing great things. Hallelujah. He keeps on doing great things. He keeps on doing great things. He keeps on doing great things. Hallelujah. He keeps on doing great things. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, mpeanaji wangu, anatenda mambo makuu. Jehovah Shalom, Jehovah Shalom, amani yangu, anatenda mambo makuu.
Jehovah Nisi,
Jehovah Nisi, bendera yangu, anatenda mambo makuu.
Jehovah Shammah,
Jehovah Shammah,
Mungu wa milele,
anatenda mambo makuu.
Jehovah Rohi,
Jehovah Rohi, mchungaji wangu, anatenda mambo makuu.
Yesu anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, anatenda mambo makuu.
yeah. Yesu anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, anatenda mambo makuu.
Cheza kwa Yesu.
Hallelujah. Oh.
Makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Hey, hey, hey. Oh, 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 oh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jehovah Nisi, bendera yangu, anatenda mambo makuu. Jehovah Nisi,
Jehovah Nisi, bendera yangu, anatenda mambo makuu.
Jehovah Nisi,
Jehovah Nisi, bendera yangu, anatenda mambo makuu.
Jehovah Shammah,
Jehovah Shammah, Mungu wa milele, anatenda mambo makuu.
Jehovah Rapha,
Jehovah Rapha, mponyaji wangu, anatenda mambo makuu.
Yesu anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, oh, anatenda mambo makuu.
Anatenda mambo makuu.
Amekuwa mwaminifu
Anatenda, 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 anatenda mambo makuu.
Bwana. Yesu ametulinda,
Anatenda, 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 oh, anatenda mambo makuu.
katufilia msalaba.
Haleluya, anatenda, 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 anatenda mambo makuu.
Haleluya. Bwana anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, anatenda mambo makuu.
yeah. Atushika mikono.
Anatenda, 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 anatenda mambo makuu.
Haleluya. Bwana anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, hey, anatenda mambo makuu.
Yesu anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, anatenda mambo makuu.
kapeana mahitaji.
Oh, anatenda, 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 haleluya, anatenda mambo makuu.
Yesu anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, anatenda mambo makuu.
Bwana anatenda,
Anatenda, anatenda, anatenda, anatenda mambo makuu.
kweli anatenda.
Anatenda, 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 anatenda mambo makuu. Oh, hey, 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 anatenda. Jehova Rafa, Jehova Rafa, mponyaji wangu, anatenda mambo makuu. Jehova Jireh, Jehova Jireh, yeye ni mponaji wetu. Haleluya, anatenda mambo makuu. Jehova Shalom, Jehova Shalom, amani hey, anatenda mambo makuu. Jehova Nisi, Jehova Nisi, bendera yangu, anatenda mambo makuu. Jehova Rafa, Jehova Rafa, mponyaji wangu, anatenda mambo makuu. Jehova Jireh, Jehova Jireh, mpeanaji wangu, anatenda mambo makuu. Jehova Shalom, Jehova Shalom, hey, amani yangu, anatenda mambo makuu. Jehova Jireh, Jehova Jireh, mpeanaji wangu, anatenda mambo makuu. Jehova Jireh, Jehova Jireh, mpeanaji, hakuna kama yeye, anatenda mambo. Somebody give him praise today for his goodness, for his mercies endure forever. Give him praise, give him praise, somebody. Give him praise, give him praise. We worship you, Lord. We adore your holy name. For you are Jehovah Jireh. You are Jehovah Rapha, the Lord our healer, the Lord our provider. We love you, Jesus. Hallelujah. We love you, we love you. We love you, we love you. Thank you, Jesus.
Unaweza inua mikono zako na mshukuru Bwana sababu yeye ndiye Mungu mpeanaji wa mahitaji yetu, jinsi wimbo ulivyoimba na kusema yeye ndiye Bwana mponyaji,
Thank you, Jesus. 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 We thank you, Jesus. Oh.
msaada wetu, yeye msaada wetu katika fedha iko kwenda
Receive all the praises. Receive all the praises. King of kings, Lord of lords. There is no one else like you, Jesus. We worship you. We worship you. You remain the same, Jesus.
mfalme tunaweka mikononi mwako wala vile
There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve our praises.
tia
Hallelujah, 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 hallelujah.
katika jina lako ndio imara, kulikimbilia watapata kuwa salama.
We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus.
Tunalipenda jina lako Baba,
There is no one else like you, Adonai.
wa ajabu, jina lako ni jina juu ya majina.
There is no one else like you, O God. Receive all the praises. Receive all the praises.
Kimbilia kwa kweli utapata kuwa salama.
Receive all the praises.
Kuheshimu, tunakupenda Baba, uhimidiwe na utukuzwe jemedari.
Receive all the praises, Jesus.
Wewe ndio simba la kabila la Yuda, wewe ndio mwanzo tena mwisho, uliyekuwepo.
Asifiwe tena. Majina yangu ni Roman Mwambingu Kitimu. Naweza kuwajieni siku ya leo, tunaenda kushiriki ibada yetu ambayo ni ibada maalum itakayokuwa ya Kiswahili. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ningependa uweze kuungana nasi tuweze kushirikiana katika hili neno la Mungu la siku ya leo. Ya kwanza, ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani za dhati kwa kutuwezesha kuiona siku kama ya leo. Kuna wengi jinsi tunavyozungumza leo, watu maarufu na watu walio na vyeo, watu walio na hela hawajawezeshwa kuona siku kama ya leo, lakini sisi tumemtendea Mungu nini ndiposa tuweze kuwa hai? Kwa hivyo ningependa kumrejeshea Mungu shukrani zangu za dhati mno. Ya pili, ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa mchungaji wetu mkuu Reverend Justus Kasisi Yusto, mahali popote alipo, Mungu akaweze kumlinda na akamfanikisha na akaweze kumtunza mahali popote alipo. Shukrani zangu pia za tatu, ningependa kuwarudishia mchungaji msaidizi ambaye ni mchungaji Amakobe aliye pamoja na sisi, pamoja na wazee wa kanisa hili lote mahali popote walipo, tunawarudishia shukrani zenu, wamama na vijana pia, na hata watu wa mitambo pia tunawatambua kwa kazi nzuri ambayo mnayoitekeleza. Mungu aweze kuwabariki na awatunuku mno zaidi. Na pia ya tatu, ningependa kuwashukuru mpenzi wangu mtazamaji, mahali popote ulipo tufuatilia, Mungu aweze kukubariki mno na akakutende wema katika wakati huu wa janga hili la corona. Mungu aweze kuwalinda mno. Kwa hivyo siku ya leo sitaweza kwenda kwa mambo mengi, ila nitaenda kwa kasi na kwa haraka mno. Popote tunapotufuatilia mpenzi mtazamaji, somo letu la leo litaweza kuwa kuomba bila kukoma. Na atakayetuletea neno la Mwenyezi Mungu ni mchungaji Silvanus Amakobe. Mahali popote alipo pia tunamrudishia Mungu shukrani kwake kumlinda, kumwezesha kufika mahali hapa, ndiposa akaweze kumega mkate wa neno la Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo tutaenda kusoma kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mahali popote mtazamaji ulipo, utaweza kusoma Luka Mtakatifu mstari ni wa 18, mlango ni wa 18, mstari mdogo ni wa kwanza hadi wa 5. Akawaambia kwa mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu aniudhi, nitampatia haki yake, nisije akanichosha kwa kunijia daima. Mwenyezi Mungu akaweze kulibariki neno lake. Kwa hivyo leo tutaenda kushiriki kuhusu kuomba bila kukoma, na sio mwingine atakayetuletea neno ila ni mchungaji Silvanus Amakobe. Taenda kumkaribisha. Sote tupige makofi mahali popote tulipo, hata tukiwa sehemu za vijijini au nyumbani, tukapige makofi tunapomkaribisha. Karibu sana mchungaji Amakobe, aweze kutuletea neno. Mungu aweze kukubariki na kutie nguvu. Kwa hivyo kabla aweze kufika, tutaweza kuomba. Baba, ni asante kwa neno la Mwenyezi Mungu ambayo umeweza kuliandaa asubuhi ya leo mfalme. Anapokuja kutuletea neno, e Mungu wa majeshi, naomba Yesu utamtunuku, utambariki na utamfunika na damu ya dhamana. Anaponena mawasia ya Mwenyezi Mungu ikaweze kuingia ndani ya mioyo zetu na tukaweze kulitekeleza neno la Mungu Baba, kwa sababu katika wakati huu wa changamoto nyingi, wakati huu wa korona na virusi na maradhi ya korona, Baba tunakuomba ukatuelekeze, utufunike na damu yako ya dhamana, tuwezeshe tuweze kuomba pasipo na kukoma, tujapopitia majaribu na changamoto nyingi za aina mbalimbali. Tunaomba Yesu utatuwezesha Baba, tuendelee kusimama na imani, tusiweze kuanguka katika majaribu na changamoto za ulimwengu huu, e Mfalme. Kwa hivyo tunakuomba Baba utamtumie kama chombo anapoleta neno la Mungu Baba, umtumie akaweze kunena mawasia yako Baba, ukampake mafuta katika jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji, mahali popote unapotufuata, naomba Yesu ukaweze kumfunika na damu yako ya dhamana, umzingire na umlinde, ukambariki mahali popote anapotufuatilia, e Bwana, na kuheshimu na kukutukuza, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Karibu sana mchungaji, na Mungu aweze kukutenda wema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu popote pale ambapo unatufuata katika mtandao wetu wa Facebook Apostolic Church Revival Center Kasarani, YouTube ni Asem Kasarani. Nashukuru Mungu kwa kazi njema ambaye anatenda maishani mwetu, ambaye ametuwezesha tena tumefika siku ya leo. Na vile ambavyo mtangulizi wangu ambaye ni mchungaji wa vijana ambaye ni Roman Kitimo amesema tunaenda kushiriki neno la Mungu juu ya jambo hili, omba bila kukoma. Na tayari maandiko ambayo tumesoma ni kutoka katika kitabu cha Luka 18:1 hadi mstari wa 5. Na kabla ya hapo nataka nimshukuru Mungu kwa kazi njema ambayo anafanya, ambaye ametuwezesha tukaona siku ya leo, na pia mchungaji wetu mkuu ambaye ni Kasisi Justus Olacho, ambaye popote pale alipo naamini ya kwamba Mungu wa amani anaendelea kumtunza yeye kama baba wetu wa kiroho ambaye ametupa madhabahu haya ili tuweze kutenda kazi hii chini yake. Tunasema tu ni asante. Asante kwa kila yeyote yule ambaye anatutizama popote ulipo. Na siku ya leo tumesoma katika kitabu hicho cha Luka ambacho tumeona mfano ambao Mwokozi wetu Yesu Kristo aliweza kuutoa, na akasema ya kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi au hakimu katika nchi fulani, na katika hiyo nchi maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na mama ambaye maandiko yanamtaja kuwa mama mjane. Kwanza nataka tuelewe jambo hili, mjane huja kwa njia gani? Jambo mjane, ufafanuzi wake unasema hivi ya kwamba ni mtu ama ni mwanamke ama ni mama ambaye siku moja alikuwa na mume, lakini kwa ajili ya mambo ya kawaida ambayo sote tunatambua ya kwamba leo niko mzima na kesho huenda nisiwepo. Naona kwamba mumeo alikufa na ndiposa akapata daraja nyingine, akaitwa kuwa mama mjane. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mama huyu, maandiko yanasema ya kwamba kila mara alikuwa anaenda kwa yule kadhi ambaye ama hakimu, akitafuta kwamba hakimu amtendee lile ambalo tunaita haki. Na ni kwa nini alikuwa anatafuta haki? Ni kwamba kama mama mjane, kuna mambo ambayo hayakukuwa yameenenda vilivyo sawa, ya kwamba kama kawaida ama mahala popote ambapo wewe unatoka, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba wakati mume wa boma anapokufa, unapata ya kwamba kuna watu ambao huinuka na kuja na mbinu zao za kutaka kutapeli, kutaka kunyang'anya hata mali ambaye marehemu aliacha. Na mambo kama haya naamini ndiyo yaliyomkumba mama huyu ambaye anaitwa mama mjane. Lakini haki yake ilikuwa katika mikono ya yule kadhi ambaye ametajwa mahala hapa. Na huyu mama kila mara alikuwa anaenda kwa kadhi, vile ambavyo maandiko yamesema, akitafuta atendewe haki katikati yake na maadui zake. Lakini ninapotizama maandiko haya, ina maana ya kwamba kadhi huyu, kwa kuwa hakukuwa mcha Mungu, alikuwa mtu asiyependa hata kutendea haki wanadamu. Maandiko yanatujuza ya kwamba tunaona kwamba mama huyu mara nyingi alipokuwa anaenda anaambiwa kwamba sina nafasi, enda utarudi saa nyingine. Na sasa unaona ya kwamba mama huyu hakukata tamaa, ya kwamba huyu kadhi akimwambia njoo kesho asubuhi masaa ya saa 3, mama huyu yeye hakuwa anakasirika, anaondoka anarudi kwake nyumbani, anangoja siku hiyo ya pili, masaa yale aliyoahidiwa na kadhi ya kwamba aje amuone ndiposa amtendee haki. Hayo ndiyo masaa ambayo mama huyu alikuwa anafika, na kadhi anaambiwa ya kwamba yule mama uliyemwahidi kuja siku ya leo masaa kama haya, mama huyu yuko langoni Anangoja ya kwamba ukaweze kumhudumia. Huyu kadhi anapomwona yule mama anasema, sikia, enda utarejea masaa ya saa 8, ya kwamba hata sasa sina nafasi. Mama huyu hakukoma, alijua ya kwamba nitaendelea kuja hadi nitakapopata haki ninayoitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaona ya kwamba kadhi huyu mdhalimu anasema jambo mahala hapa, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana asifiwe. Ya kwamba huyu ni mwanadamu wa kawaida, lakini amefika kiwango anaona ya kwamba mama huyu kwa kukosa ama kwa kutokosa kuja wakati wowote ule ambaye amemwahidi kuja, ya kwamba yeye hakomi kuja, sasa inampasa, inambidi yeye aweze kumtendea haki impasayo. Bwana asifiwe. Na sasa mahala hapa tunaona ya kwamba mama huyu akatendewa haki katikati yake na maadui zake. Oh, haleluya. Na ndiposa nimekuja na jambo hili ama lengo letu la siku lisemalo ya kwamba omba bila kukoma. Maombi ni nini katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Maombi ni njia ya pekee ambayo sisi tunapewa ya mawasiliano kati yetu na Mungu. Wakati ambapo unapoenda katika maombi, jua ya kwamba umeanza kuwasiliana na yule aliyekuumba, yule ambaye aliyeumba nchi na akaumba hata mbingu na akaumba vyote vilivyomo. Na unapoanza kunena naye, unapoanza maombi, jua ya kwamba unanena naye yule juu aliye juu ya yote, ambaye hakika yeye hawezi linganishwa na awaye yote. Jambo lingine, kuomba kwa kufululiza kunafanya Mungu afanye kazi ya ziada juu ya maisha yako. Yaani inafanya Mungu wakati ambao unaomba bila kukoma, unapomchosha Mungu katika maombi, Mungu inamfanya mpaka afanye kazi ya ziada juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila mara unaenda chini kwa magoti, unapasa sauti yake kwake, namwambia Bwana, ninakuomba ya kwamba ukanitunze, ukatunze jamii yangu, unilinde, uniinue mwamba miamba, kwa kuwa kila mara unaenda chini kwa magoti na kujiasilisha mbele zake katika hali ya kuomba. Nataka nikuambie ama nikupe hakikisho, mtazamaji wangu, popote mahali ulipo, ya kwamba jinsi ambavyo nimesema itasababisha Mungu kufanya zaidi ya kawaida katika maisha yako. Na ndiposa tumeona ya kwamba kadhi huyu alichoshwa na mama huyu, na akaona ya kwamba lile nitakalofanya ili huyu mama aniondokee, aache kuniudhi, itabidi nimtendee haki. Kwa hivyo wewe ukihitaji Bwana ama Bwana Simba wa kabila la Yuda akakutendee haki, unahitaji umchoshe katika maombi. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kuchoka kwenda mbele za Bwana. Hatuna utaratibu kamili ya kusema ya kwamba unastahili uombe asubuhi, ati lazima ikifika saa 7 ndio utaomba.
Ama usiku kabla haujaenda kulala. Unaweza omba hata usiku saa 9. Na Bwana mabwana, yeye maandiko yanatuambia ya kwamba yeye masikio yake hayajaziba akose kusikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu, popote ulipo, nataka nikuambie ya kwamba baraka zetu sisi wenyewe ndio ambao tumezikalia. Ya kwamba niliomba mwaka uliopita kuhusu ya kwamba Bwana wa majeshi anifungulie milango ili nipate kazi, lakini nimeomba sijapata. Nataka nikuambie ya kwamba unastahili kujilinganisha na huyu mama ambaye maandiko hayajatuambia ya kwamba alimaliza muda gani akiwa anaenda kwa kadhi, na ndiposa kadhi akakichoka na akaona ni vema nimtimizie haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unahitaji uombe bila kukoma, na tumesema kuomba ndio tu njia pekee ambayo mimi au wewe mahala popote ulipo, ambayo sisi tumepewa ya kuwasiliana na Mungu wetu. Nikiangalia katika kitabu cha pili, kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume, sura yake ni ya 10, tunapata hadithi ya mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Kornelio. Maandiko yanasema Kornelio alikuwa ni akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, na maandiko yanamtaja kuwa mtu ambaye alikuwa ni mtauwa, mchaji, mtu aliyemheshimu Mungu, mtu ambaye hata katika hali yake ilivyokuwa ya kushikika, mtu ambaye aliyekuwa na mamlaka, mtu ambaye angeambia mmoja enda na anaenda, mtu ambaye angeambia mmoja njoo na akuje, mtu ambaye aliyekuwa na mamlaka. Lakini unaposoma maandiko haya tunapata ya kwamba mtu huyu alikuwa ametenga kila siku masaa ya saa 9 ni lazima angeingia katika nyumba ya Mungu na aenda apige magoti kwa ajili ya kusali, na akishaomba anamtolea Bwana sadaka na anaondoka, anaenda kuendelea na shughuli zake. Na sasa tunaona katika hali yake ya kufululiza kwenda mbele za Bwana katika hali ya maombi, tunaona ya kwamba siku moja aliingia katika nyumba ya Mungu akapiga magoti. Kupiga magoti, malaika wa Bwana akashuka na akasimama mbele zake na akaanza kunena naye. Soma mstari wa 3 unasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ilikuwa ni katika hali ya kufululiza katika nyumba ya Bwana na katika maombi. Hakuna siku ambayo Kornelio, hata kama alikuwa ameshikika aje, alikosa kuingia katika nyumba ya Bwana Na kupiga magoti kwenye mimbari takatifu na kumshukuru Mungu na kumuinua na kusema asante kwa ajili ya mema ambayo Bwana anatenda. Na baada ya maombi haya tumesema, na ninarudia, alikuwa anaweka sadaka ama anapeana sadaka. Na sasa katika njia hii ndiposa Bwana aliandaa malaika ya kwamba atakapoingia katika nyumba yake ya kusali, Bwana alikuwa ameweka tayari malaika atakaye kuja kumhudumia, atakaye kuja kumpasha habari njema ambayo Bwana anatizamia juu yake. Na sasa tuone ni jambo gani ambalo lililofanya Bwana akamtuma malaika kuja kuleta habari hii. Unaposoma hadithi hii ukielekea pale chini, napata anamwambia sikia, ya kwamba sala zako na sadaka zako zimefanyika kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na sasa kuna kitu ambacho unahitajika utende, ya kwamba tuma watu waende Yafa, waende wamuite mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Petro au Simoni Petro. Anakaa katika nyumba ya mtu mmoja ambaye ni Simoni mtengenezaji wa ngozi. Awaende wamuite aje ili akuambie ya kupasayo kutenda. Bwana asifiwe. Jambo ambalo nataka nikuambie ni kwamba unapokuwa mtu wa kufululiza kuingia katika nyumba ya Mungu kwenda kusali, na hata wewe ambaye unayetizama popote pale ulipo, unapokuwa mtu wa kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu, wakati huo ndio ambayo Bwana ameandaa malaika wake atakaye kuja kwa wakati ufaao ili aje apate kukupasha habari au kukutumikia. Nazungumza nikijua kwamba ingawaje tumepewa ruhusa ya kufungua makanisa yetu, lakini siku hii bado watu wetu wangali wako manyumbani na wanatufuatilia kwa mtandao huu, kwa kuwa hadi tutakapokamilisha mambo ambayo yanayostahili kukamilika, ndiposa watu wetu waweze kuja katika mimbari hii ili wakae chini ya mafundisho haya. Kwa hivyo ninataka nikuambie ya kwamba uombe pasipo kukoma. Na katika njia hii nataka nikuambie, hapo ndipo Bwana wa mabwana atakapochukua nafasi na kuweza kuingilia kati ya hitaji ulilo nalo. Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza tunaona mama mmoja ambaye jina lake anaitwa Mama Hana. Tunajua historia hii vyema ya kwamba mama huyu alikuwa yeye amefungwa tumbo lake, ya kwamba hakukuwa anapata watoto, lakini alipochukua nafasi akaenda katika madhabahu makuu ambayo yako mahali palipoitwa Shilo, na akachukua nafasi akaenda kwa madhabahu matakatifu akaomba Mungu. Ukisoma hadithi hiyo inasema mpaka kiwango ya kwamba alipotizama na mtumishi wa Mungu Eli, alimwona mama anakaa tu mdomo Unafanya tu ni kama anataka kutamka, ni kama hawezi tamka. Alikuwa ameomba Bwana akijua msaada wake unatoka kwake Mungu. Na katika hiyo hali tunaona kwamba ukisoma hiyo historia napata kwamba Bwana ama Bwana aliweza kumfungua tumbo lake na akaweza kupata mtoto ambaye jina lake anaitwa Samueli. Nimekuja ili niweze kuambia ya kwamba tunapoomba pasipo kukoma, hakika Mungu wetu anasikia. Mungu wetu anatatisika akiwa katika kiti chake cha enzi na kutaka kufuatilia ni nani huyu ambaye anayelia usiku na mchana, ambaye anayepasa sauti yake ya kwamba analohitaji. Na anapokutizama naona unamwaga machozi, hakika uko katika hali ya huzuni. Mungu wetu ni mwaminifu ya kwamba atajibu sala zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja tu kuambia ya kwamba omba pasipo kukoma. Mungu wetu ni Mungu ambaye si mwanadamu. Yeye ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa. Alitenda nyakati zile za kale, angali ana uwezo wa kutenda hata leo hii. Ameketi kwa kiti cha enzi pekee yake, ana uwezo juu yake, wala chini wala kando, hakuna Mungu mwingine. Na Mungu ambaye tunanena juu yake, jina lake sisi tunalitambua, naye ni Yesu Kristo, ambaye yeye ni wa ajabu, atenda mambo makuu. Yeye ndiye yule yule ambaye hakika alipofika kwa kaburi la Lazaro, Lazaro akiwa amezikwa, amemaliza siku 4 katika kaburi, alimuita na akatoka na akaweza kupokea uzima tena ama uhai. Kwa hivyo nimekuja kuambia wewe mtazamaji wangu popote ulipo ya kwamba omba pasipo kukoma. Asante mtazamaji wangu kwa ajili ya neno hili. Naamini ya kwamba hakika ikiwa utaomba pasipo kukoma, nataka nikupe hakikisho ya kwamba Mungu wetu hakika atachukua nafasi na atatenda mambo makuu juu ya maisha yako. Kwa hivyo uchukue nafasi popote ulipo, tutakapo kuja kuomba pamoja nawe, ya kwamba hakika uamini popote ulipo, na amini ya kwamba Bwana atatenda. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mkombozi. Hakika wewe ni wa ajabu. Pokea sifa na shukrani zetu Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Asante Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Heshima na utukufu, sifa zako Bwana. Heshima, heshima na utukufu, na utukufu, na sifa, na sifa ni zako Bwana, ni zako. Heshima, heshima na utukufu, na utukufu, na sifa, na sifa ni zako Bwana. Twainua mikono tukisema heshima na Kusema heshima na utukufu na utukufu na sifa na sifa ni zako Bwana, ni zako Bwana. Heshima, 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 heshima na sifa ni zako Bwana, ni zako Bwana.
Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima,
Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana.
heshima,
Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana.
sifa Bwana. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante, twasema asante, asante.
Asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante,
Haleluya. Asante, asante, twasema
asante,
asante,
asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante.
asante. Ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu wewe,
Ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu umetukuka,
wewe, ewe Mungu, ewe Mungu wewe, haleluya.
ewe Mungu umetukuka,
Jehova Nisi, Jehova Shalom,
ewe Mungu umetukuka,
Jehova Nisi, Jehova Shalom,
ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu umetukuka.
Mungu, ewe Mungu wewe, haleluya. Ewe Mungu umetukuka.
Asante Yesu, asante Mkombozi. Mtazamaji wangu popote ulipo, nataka tupate nafasi hii sote tuamini, tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako mchana wa leo. Tunalishukuru jina lako mwamba wetu, tunasema ni asante ya kwamba Bwana, tulipoanza ibada hii Yesu tulikuomba, na Bwana wa majeshi tunakushukuru ya kwamba umekuwa nasi hakika kwa kila jambo ambalo limetendeka mahala hapa, kupitia kwa uimbaji, kupitia kwa neno lako mwamba wetu. Hakika tumeweza kufikia wenzetu ambao hakika walio mbali, wanaotufuata katika hali ya kimtandao. Na mwamba wetu, kupitia kwa neno lako takatifu, naamini ya kwamba Yesu hakika unaenda kutenda jambo, ya kwamba katika hali ya kuomba pasipo kukoma, Mwamba wetu umetuahidi ya kwamba hakika Yesu utaingilia kati ya shughuli zetu, mahitaji yetu ambayo tunayolia na kumwaga machozi mbele zako Bwana. Ninaombea mtizamaji wangu popote pale alipo, ambaye hakika kuna wale walio katika hali ya ugumu, kuna wale ambao wanapitia changamoto za magonjwa, kuna wale ambao wanapitia changamoto za maisha, kuna wale wanaopitia katika hali ya ugumu ambayo ni ya dunia hii. Yesu, tunaomba kwa roho ya unyenyekevu ya kwamba ukamuguze popote pale alipo, ya kwamba mwamba wetu hakika tunajua ni kupitia katika hali ya kukuita kutoka ndani ya mioyo, mwamba wetu unashuka na unatenda. Najua ya kwamba hakika tungali katika hali hii ambayo dunia nzima hakika iko katika hali ya ugumu. Bwana, watu hawalali usingizi wakitafuta hakika jinsi watakavyopata tiba ya gonjwa hili ambalo limepiga dunia nzima. Lakini mwamba wetu, pasipo wewe hakika wanafanya kazi bure. Baba, ingilia kati. Yesu Kristo, Baba, tutasema ni asante. Mwamba wetu, waponye waliodhoofika, Bwana majeshi, waliopoteza hata kazi zao. Bwana mabwana, fungua milango na madirisha mbinguni, ya kwamba Yesu kawape hakika njia nyingine ya kuweza kusaidika. Najua kwamba Bwana majeshi, ni muda mrefu makanisa yamekuwa yamefunga milango yao, na Bwana mabwana wanapoendelea kuweka mikakati jinsi ya kurejea ili Bwana wajumuike katika madhabahu yao na kuweza kukuita, kuweza kukuomba. Bwana majeshi, zidi kuwatunza na kuwalinda, kwa kuwa ni Mungu wetu. Hakika peana hekima na maarifa, kwa kuwa ni Mungu wetu. Namwombea mchungaji wetu mkuu wa kanisa hili popote alipo, Baba, zidi kumtunza, kumlinda, kumuhifadhi anapo. Bwana majeshi, endelea na kutuongoza Baba, usimuache. Wewe ni Mungu wetu, Mungu usiyeshindwa jambo. Asante kwa washirika wetu wa mahala hapa popote walipo na walio mahala hapa Bwana, ninawaombea ukawatunze, ukawalinde, ukawahifadhi. Bwana majeshi, tutasema ni asante. Uinuliwe, uabudiwe Bwana, kwa kuwa tayari umetunza kanisa letu. Asante kwa kazi njema ambayo unatenda. Uinuliwe kwa kweli Bwana, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.